Maisha Nisiyotarajia season ya kwanza, ikiwa hii ni sehemu ya 9. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Naomi alikuwa anamshauri Maria amrudie mpenzi wake Eriki kwa sababu Eriki anampenda sana Maria. Nini kitakachoendelea hatujui. Kwa haraka zaidi simulizi hii utaipata ndani ya application inayoitwa S Mix App. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Ninayekusimulia simulizi hii naitwa Anko J. Karibu. Naomi, kiukweli kitendo alichonifanyia Eric sijakipenda sana, sijakipenda. Maria, ni sawa, lakini binadamu siku zote wanakosea na hakuna binadamu alikamilika. Eric alishajutia makosa yake, pia anakupenda sana. Siku ile nilijikuta nikimsema sana Eric, na zilikuwa ni hasira tu, maana kwa kitendo alichokifanya kwa kaka yangu sikukipenda. Lakini kwa ule ukweli, mimi nasema Eric ni mwanaume anakupenda sana. Hebu fikiria Maria, amefanya mangapi kwako? Mmepitia mangapi kwenye maisha yenu? Leo ushindwe kumsamehe? Na kuomba rudisha moyo wako nyuma na ukumbuke mema aliyokufanyia kwako. Naomi, nimekuelewa. Ila kwa sasa nipatie muda kwanza nifikiri. Kama unavyojua, tangu nipoteze kumbukumbu zangu, nilikuwa nikimpenda sana Eric. Lakini sikujua kama nilikuwa nikimpenda ndio yule aliyekuwa adui yangu mkubwa. Yaani hata kama nikisema nikubali tena kuwa naye, naona kama ndio naanza mahusiano mapya. Kiukweli nachanganyikiwa Naomi, nachanganyikiwa kabisa. Najiona ni mgeni kwa Eric, japo nilimzoea sana. Lakini sasa hivi naona kama vile Eric ni mpya kwangu. Na hapa ninavyokuambia nina ujauzito wake. Kumbe yaani Maria, kwa kukushauri ni bora tu msamehe Eric muweze kuendelea na maisha yenu kama mwanzo. Tambua sasa hivi una ujauzito wake, hivyo mimba unadhani mwanaume gani atakubali ile? Uwe msamehe tu Eric mwile hiyo mimba. Wawili hao waliendelea kuongea chumbani humo. Kwa upande wa Eric kule kwao siku hiyo alilala hadi saa 4. Mama, mbona Eric leo amechelewa kuamka? Mpaka ananipa wasiwasi asijakawa amekufa. Aliongea Eliza kumwambia mama yake huku akielekea chumbani kwa kaka yake Eriki. Alifungua mlango kuangalia kama Eriki ameshaamka, lakini bado alikuwa amelala. Eliza aliufunga mlango. Mlango ule ulipokuwa ukifungwa uliweza kumwamsha Eriki. Eriki aliamka usingizini huku akishika kichwa chake kutokana na pombe alizokuwa amekunywa. Alipoangalia pembeni alishangaa Maria hayupo. Aliinuka upesi sana Eriki kitandani kuelekea nje. Eliza, Eliza, Maria yuko wapi? Eric alimfuata dada yake Eliza kumuuliza Maria alipokuwepo, maana jana alipoondoka alimwacha hospitalini. Kaka, umeamka? Maria yuko wapi? Mbona mimi hapa nimeamka sasa, unaulizaje mara mbili mbili? Mbona hamjarudi naye? Eriki, Maria ameenda kukaa kwa shangazi yake Alfredi. Eti? Kwa nini sasa mmemruhusu aende kule wakati alitakiwa arudi hapa? Eriki, Maria yeye mwenyewe ndiye aliyetaka kwenda kukaa kwa kina Alfredi. Sisi tutamzuiaje sasa? Eric alirudi chumbani mwake. Aliingia bafuni na kukoga kisha akatoka na kuvaa nguo kuondoka. Eric, unaenda wapi sasa hivi? Naenda kumchukua Maria. Eric, hebu subiri kwanza. Maria kwa sasa amekukasirikia. Huwezi kwenda. Nitajua tu kama bado amenikasirikia, lakini naenda kumchukua. Na nataka kanitamkie mwenyewe kama hanipendi. Lakini kwanza nataka niende huko huko.
Sasa utaendaje na gari yako haipo hapa nyumbani? Haipo nyumbani? Nani kachukua gari yangu? Gari wewe mwenyewe jana si uliliacha nyumbani kwa kina Agnes? Ha? Eliza, basi niazime gari yako mdogo wangu. Eliza hakuwa na la kupinga na alimpatia funguo kaka yake ya gari, kisha akaondoka kuelekea kwa shangazi yake Alfred. Baada ya mwendo mrefu kidogo, alifika nyumbani hapo. Naomi na Maria wakiwa wapo chumbani, waliweza kusikia mlio wa gari kule nje. Wakajua huyo atakuwa ni Eric. Naomi aliona atoke chumbani humo na kumwacha Maria peke yake. Mara alijua fika Eric lazima atakuja tu chumbani kwa Maria. Naomi akiwa anaelekea nje, alipishana na Eric ambaye naye alikuwa anaingia ndani. Habari yako Naomi? Salama tu, karibu. Asante Naomi. Kwanza nashukuru kukuona. Kiukweli naomba unisamehe kwa tukio nililolifanya siku ile kwa kaka yako. Usijali Eric, mimi sina hasira na wewe. Usijali kwa hilo. Wakati huo Alfred naye alikuwa anatoka chumbani mwake. Oh, karibu Eric. Asante sana Alfred. Maria yuko wapi? Maria yuko ndani na ila karibu basi kwanza ukae. Nitakaa Alfred, lakini kwanza nahitaji kumwona Maria. Sawa, nenda chumbani mwake utamkuta. Eric moja kwa moja alielekea mlangoni kwa Maria na kuanza kugonga. Maria, naweza kuingia ndani? Maria hakuwa na la kukataa. Alikubali Eric kuingia mule ndani. Eric alifungua mlango na kuingia, wakati huo Maria akiwa amekaa kitandani. Habari yako Maria? Salama tu, karibu. Karibu ukae. Eric baada ya kukaribishwa aliona akae. Basi kimya cha muda kidogo kikatawala kwenye kile chumba. Vipi, unaendeleaje lakini? Mimi nashukuru sijambo. Na mtoto naye huko tumboni? Mtoto naona anaendelea vizuri. Okay. Mimi nimekuja tu kukuona na pia nimekuletea simu yako, naona jana ulisahau nyumbani. Sawa. Nashukuru. Maria alivyopokea vile vitu huku akiangalia pembeni, hakutaka sana kumwangalia Eric. Maria, kwa hiyo ndio umeamua kuondoka nyumbani na kuja kukaa hapa? Ndio Eric, nimeamua tu mwenyewe kuja kukaa huku. Na vipi kuhusu kurudi nyumbani, ndo hautorudi tena? Nitarudi, lakini bado kwanza Eric. Bado kwanza Maria? Mpaka lini utaamua kubadilisha maamuzi yako? Usijali Eric, nitarudi, lakini kwanza nitakaa hapa. Na vipi kuhusu mimi? Ndo tuseme kwamba kwa sasa hujali kabisa kuhusu mimi? Hujali kama mimi napenda muda wote niwe na wewe, eti Maria? Ha? Maria, mbona unakaa kimya? Hivi unajua usiku wa jana tu nilipolala peke yangu sijajisikia vizuri kabisa kwa sababu nimeshazoea kulala na wewe. Hivyo unavyosema bado hujaamua kurudi, unamaanisha nini Maria? Hesabu siku ambazo wewe utakuwa huku na mimi nitakuwa nalala peke yangu. Kweli hunionei hata huruma? Hivi Maria, unajua jana nilikuwa katika hali gani baada ya kunitamkia yale maneno kule hospitalini?
Sikatai, ni haki yako kunifokea unavyotaka. Lakini kwa nini ulishindwa kutambua kwamba maneno yale yalikuwa yakiuchoma sana moyo wangu? Kuniambia hutaki kuniona kweli Maria? Nilijikuta naenda kunywa pombe bila hata kutaka. Mimi sinywi pombe Maria, ila tu nilifanya hivyo ili nipunguze yale maumivu niliyokuwa nayo. Lakini hata baada ya kunywa bado ni hali yangu ilikuwa iko vile vile. Maria, mimi nakupenda. Nakupenda. Please, rudi nyumbani ukae na mimi. Tusahau yote yaliyopita na tuanze upya mapenzi yetu Maria. Nakuomba Maria, nijibu basi. Mbona kama niko naongea peke yangu na wewe umekaa kimya? Okay Maria, kama umeamua kunyamaza kimya, ngoja basi mimi niondoke nikuache. Na kingine, ile pete niliyokuvesha siku ile hii hapa, naiweka kitandani hapa. Natoka naenda kukaa na Alfred. Kama kweli utakuwa unanipenda basi nitakuona na hiyo pete kidoleni. Na kama sitakuona na hiyo pete basi nitajua unipende tena. Na pia hiki kiasi cha hela nakiweka hapa kitandani nikiwa kama baba wa mtoto huyo, lazima nihakikishe wewe na mwanangu mnakuwa mko salama. Ila tambua nimeshakumisi sana na natamani sana urudi nyumbani. Naona kama ni mwaka hivi jinsi ulivyoondoka nyumbani. Mimi naenda. Eriki alifungua mlango na kutoka chumbani mule. Maria akiwa amebaki pale kitandani amekaa, alijikuta machozi yanamtoka. Aliangalia pete ile na kuichukua huku akivaa kidoleni. Hii iliashiria bado Maria alikuwa anampenda sana Eriki. Eric baada ya kurudi pale sebuleni akiwa na Alfred, waliendelea kuzungumza. Vipi Eriki? Chai umeshakunywa? Mwanangu, sijanywa hata chai. Kwani chai ipo? Chai ilishaisha. Ngoja kwanza nimuite Naomi akupikie. Alfred kabla hajamuita Naomi alishangaa Maria anaitikia. Usijali Alfred, nitaenda kupika mimi. Kauli ile aliyoitamka Maria akiwa anatoka chumbani ilimshtua kidogo Eric, maana alifunga mlango wa chumbani huku akielekea jikoni. Sasa kwa Eric alibaki kuangalia kwenye kidole kama ameiona ile pete. Pete aliiona, akajua Maria ameshakubali kumsamehe na anampenda tena sana. Alifurahia moyoni mwake Eric. Eric akiwa yuko pale sebleni, mara simu yake ilianza kuita na alipoangalia namba akaona ni Dickson kaka yake na Agnes. Hello Dickson.
Hello, vipi Eric?
Safi tu.
Vipi, bado pombe hazijaisha nini? Umeshaenda kunywa tena uje kumtukana mdogo wangu, si ndio?
Acha mambo yako bwana Dickson, nisamehe rafiki yangu, ni pombe tu zile.
Sawa. Sasa hili gari lako itakuwaje? Mbona haujaja kulichukua?
Nitakuja kulichukua.
Usihangaike, niambie uko wapi, maeneo gani nikuletee gari lako.
Nipo huku kwa kina Alfred.
Okay, nakuja basi. Ila mwambie Alfred asinisahau cha mchana uko nakuja.
Hesabu yako iko, wewe njoo tu. Ilikuwa ni kauli ya Eric. Unaambiwa Eric alisahau mpaka gari lake kwa kina Dickson, yaani kwa yule Agnes mwanamke anayemsumbua. Mimi na wewe ndugu yangu, yaani hata tukisahau tu ndara kwa jirani hatukai vizuri. Tutahangaika kuulizia mpaka mtaa wa 7. Basi bwana, tuachane na hayo. Mwenye pesa sio mwenzako. Baada ya maongezi kiutani utani kwa marafiki hao, Eric alikata simu. Wakati huo Maria akiwa jikoni anaandaa chai. Naomi alimfuata kule kule jikoni Maria. Maria, vipi, mbona unapika tena chai ya nani hiyo? Nampikia Eric. Makubwa. Ila sishangai, maana ni dalili tosha kwamba unampenda sana Eric. Acha matani yako Naomi, chukua umpelekee basi.
He, jamani, kwani mimi ndo nilikuwa napika? Si umpelekee mwenyewe. Mimi nimekuagiza wewe mpelekee. Haya, ngoja nipeleke. Naomi alichukua ile chai pamoja na vitafunwa kupeleka kwa Eric kule sebuleni. Hatimaye muda ulizidi kwenda, huku Naomi na Maria wakiwa jikoni wanaandaa chakula. Kule nje Dickson naye ndo alikuwa anafika nyumbani hapo kwa kina Alfred. Karibu sana Dickson. Asante, naona mnaangalia movie. Ndio bwana, karibu ujiunge na sisi. Poa, ila kabla sijakaa nahitaji kwenda uani kidogo. Dickson, wewe sio mgeni bwana nyumba hii. Chooni unapajua lakini. Ndio Alfred, napajua. Ngoja niende. Dickson aliondoka sebuleni pale kuelekea chooni. Wakati anakata kona, ghafla anapigana kikumbo na Maria, ambaye muda huo Maria alikuwa anatoka jikoni tena akiwa ameshika simu yake. Simu ile ilidondoka chini na kuweka nyufa kwenye kioo. Oh, samahani dada, samahani sana. Nilikuwa sijakuona. Vipi, umeumia lakini? Hapana kaka, nipo sawa tu, wala hata usijali. Oh, simu yako nimesababisha imepasuka. Usijali kaka, kwani kila mtu hakumwona mwenzake, wala haina tatizo. Kwanza imepasuka kidogo tu. Maria aliondoka pale huku akimwacha Dickson. Lakini kwa Dickson yeye alibaki akimwangalia Maria hadi alivyoondoka. Aliona elekee chooni na baada ya muda alirudi. Aisee mwanangu Alfred, humu ndani kwenu kuna watoto wakali sana, wazuri. Wadada wakali? Kivipi tena Dickson? Eric, sikia. Wewe sikuamini mwanangu. Wakati naenda chooni, si nikapishana mrembo mmoja hivi hapo, sijui dada wa kazi. Yaani moyo wangu umefanya paa. Yaani jinsi alivyo mzuri yule dada. Kweli Mungu anajua kuumba. Eric na Alfred wakajua lazima Dickson anamzungumzia Naomi. Kumbe yeye anamzungumzia Maria. Wakiwa wamekaa pale sebuleni, kule jikoni chakula kilikuwa kimeshakuiva tayari. Naomi alienda na chakula kuwapelekea pale walipokuwa Eric na wenzake. Naomi baada ya kutenga chakula aliondoka. We Dickson, humu ndani tuna wanawake wawili. Mmoja ni mpenzi wa Eric, na huyu ulimwona amekuja hapa anaitwa Naomi na ndio dada wa kazi. Dickson kusikia vile alishangaa huku akijiuliza kumbe mwanamke aliyekuwa akimsifia ni demu wake Eric. Kweli Eric amepata mwanamke. Natamani hata angekuwa kwangu mimi. Dickson alijikuta anawaza maneno hayo moyoni mwake. Hakujali kabisa kama baada ya kugundua kwamba Eric ndio mpenzi wa yule Maria, na alizidi kujitamkia kabisa bora angekuwa kwake. Kweli huyu rafiki sio kabisa. Na kama Eric akija kujua kuwa Dickson anampenda Maria, itakuwa balaa. Basi watatu hao walipata chakula cha mchana na baada ya kumaliza kula vyombo vilitolewa na Naomi. Maria akiwa anatoka jikoni aliona aende akajipumzishe zake chumbani mwake. Eric alipomwona Maria anaingia chumbani, akaona aende huko huko akajaribu tena bahati yake kama Maria atamsamehe. Eric aligonga mlango. Nani unayegonga? Mlango ukagongwa tena. We ni Naomi? Mlango ukagongwa tena. Unajua Naomi, acha masira yako. Tangu lini ukagonga bila kuniita? Au umeamua tu leo? Pita basi Naomi. Maria mawazo yake alijua ni Naomi, kumbe ni Eric. Mlango ule ulianza kufunguliwa. Wakati huo Maria hana habari mwenyewe akijua ni Naomi. Alijifunga zake kanga kwa ajili ya kujipumzisha. Ghafla alipogeuza macho hakuamini alichokiona. Alimwona Eric mbele yake. Eric, kumbe ni wewe uliokuwa unagonga muda wote huo. Mimi nilijua ni Naomi. Maria kwa aibu alitafuta dira ili aweze kuhitaji kulivaa. Kumbe mwenzie alishamuona muda mrefu sana. Maria, kwa hiyo tuseme unanionea aibu wewe kukukutana kanga tu? Ndiyo, nakuonea aibu Eric.
Sawa, vaa basi dira lako tuweze kuongea. Maria aliona achukue kanga nyingine na kuvaa kiunoni. Sawa, karibu kae. Maria, kwa hiyo ile pete umeshaivaa ni kwamba umenisamehe, si ndio? Eric, sijui hata nianzie wapi. Kiukweli siwezi nikasema nikuchukie wewe kwa sababu nitakuwa sijatenda haki. Ukiangalia wewe ndiye baba wa huyu mtoto. Lakini ninapokuona najisikia aibu kwa sababu naona ndio kwanza kama naanza mahusiano na wewe. Ni vigumu kwangu kukuzoea. Nilikuwa nikimpenda, sikujua kama ndio wewe.
Kwa hiyo Maria, unataka kuniambia umeishia nisamehe, si ndio? Vile kunipikia chai na kuvaa pete kwa mara nyingine ni ishara tosha kwamba bado unanipenda.
Maria kwa aibu alianza kuangalia chini. Eric alimsogelea Maria karibu zaidi na kumkumbatia.
Maria, wala usinionee aibu. Mimi ndo yule yule Eric uliyekuwa ukimpenda. Mimi ndio yule yule Eric uliyekuwa ukijiachia kwa kucheka na mimi, kuongea na mimi, kulala na mimi na mengineo yote. Hivyo usijisikie aibu, kuwa na amani kabisa, kuwa na amani kuniangalia utakavyo. Na pia nashukuru sana kwa kuweza kunisamehe. Kikweli nilifikiri hautonisamehe kwa yale yote maneno yako uliyokuwa ukiniambia kule hospitalini. Nafarijika sana kuwa na wewe. Vipi, utarudi nyumbani?
Acha leo nibaki hapa, kesho nitakuja kesho nyumbani.
Wow. Basi haina shida. Tena nitakuwa na surprise yako kubwa sana.
Nitashukuru.
Okay, nikuache upumzike na mimi ngoja nirudi nyumbani, ila usiku nitakutafuta tuongee.
Haya.
Eriki akiwa na furaha kubwa sana alitoka chumbani mule kwa Maria na kuwafuata marafiki zake pale sebleni. Alfred bana, mimi ngoja tu niondoke nyumbani. Dickson, si tunaondoka wote? Maana hujaja na gari lako. Ah, poa. Lakini mbona kama umefurahi sana hivyo Eric? Niacheni tu na furaha yangu. Maria kesho anarudi nyumbani na nitamwandalia surprise nzuri sana. Ah, sawa Eric, haina shida. Wewe ndio umeshapata bwana. Sio wengine hatuna bwana. Acha zako Dickson. Hebu tuondoke basi. Basi bwana, Dickson na Eric waliondoka nyumbani hapo kwa kina Alfred na wakaingia kwenye gari. Ah, Eric, hebu niazime simu yako mara moja, kuna kitu nataka kuangalia. Sawa, chukua hii hapa. Ah, Eric, simu yako ina password bwana. Naam. Baada ya Eric kutaja password, Dickson hatukujua ana lengo gani kuomba simu ya Eric. Safari iliendelea na hatimaye Eric alimfikisha Dickson kwao na yeye aligeuza kurudi kwao. Ikiwa imeshafika majira ya saa 4 za usiku, Eric akiwa anatafuta simu yake hakuweza kuiona. Alirudi kwenye gari lake lakini hakuiona simu. Akakumbuka mara ya mwisho Dickson alimwomba ile simu. Ah, shit. Simu kachukua Dickson. Sijui amejisahau nini. Ila hapo nitaichukua kesho. Kwa upande wa Dickson, kumbe alipochukua ile simu ya Eric alichukua makusudi kabisa. Akiwa chumbani kwake alifungua simu ya Eric maana alikuwa ameshajua password. Alitafuta namba ya Maria na kuanza kumtumia message akijifanya yeye ni Eric. Vipi Maria wangu? Umeshalala? Maria maskini ya Mungu bila kujua anayechati ni Dickson. Aliona ajibu.
Hapana wangu. Yaani leo mtoto ananisumbua kweli tumboni.
Dickson alishtuka sana kusikia swala la mtoto. Hapo ndipo alipokuja kujua Maria ana mimba ya Eric. Pole sana. Kwa hiyo unakosa hata usingizi?
Ndiyo, ila nimeshangaa mchana ulivyoniambia kwamba una surprise yangu. Niambie tu sasa hivi.
Sawa, kesho tunane sehemu. Nitakutumia maelezo na surprise hiyo utaikuta huko.
He. Kwa tutatoka kwenda sehemu sio?
Ndiyo, nataka tuwe wawili, mimi na wewe.
Sawa kipenzi changu, ila naona usingizi umeshanijia, naomba nilale na tutaongea kesho.
Okay, nakupenda sana Maria.
Nakupenda Eric wangu.
Naam. Basi Dickson bila aibu aliweza kuchati na shemeji yake akijifanya yeye ni Eric. Na hatujui hiyo surprise ya Dickson aliyokuwa ameiandaa. Asubuhi na mapema Maria aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda huko alipoambiwa na Dickson. Lakini Maria yeye alikuwa anajua ya kwamba amewasiliana jana na Eric. Kwa upande wa Dickson, yeye aliamka vizuri kabisa na kutoka kwenda sehemu kabla ya kukutana na Maria. Alienda kununua ile surprise aliyokuwa amemwandalia Maria. Akiwa anatoka na gari, simu yake ilianza kuita. Hello, Eliza?
Hapana bwana, mimi Eric. Simu yangu jana uliondoka nayo mwanangu.
Nilijisahau rafiki yangu, ila usijali. Kuna sehemu naenda, nitakuja kwenu kukuletea.
Sawa mshikaji wangu Dickson, fanya haraka sana kwa sababu nahitaji hiyo simu.
Dickson baada ya kukata simu yake aliendelea kuendesha gari, wakati huo Maria akiwa ameshajiandaa kwa ajili ya kutoka. Baada ya masaa kadhaa, Maria akiwa ameshafika huko alikoambiwa afike, wakati huo Dickson akiwa bado hajafika. Akiwa amekaa pale Maria kwa zaidi ya muda kidogo kumsubiri Dickson afike, maana kwa sisi tunajua ni Dickson. Ghafla lilionekana gari kufika maeneo yale aliyokuwa Maria. Maria kwanza alianza kujiuliza, mbona hilo gari si la mpenzi wake au atakuwa ameazima gari kwa mtu? Maria alishangaa kumwona Dickson akiwa anashuka kwenye lile gari akiwa akapiga pamba zake kali sana. Maria alijikuta anapigwa na butwaa, butwaa lisilokuwa na kifani. Dickson alifika pale akiwa na kitu kwenye mkono wake. Mambo Maria.
Safi Dickson. Na wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kukutana na wewe.
Na mimi? Kivipi?
Kwani Maria, ulikuwa unamsubiri nani?
Mimi nina miadi na rafiki yako Eric.
Basi ulikuwa unaenda kukutana naye ni mimi na sio Eric.
Sijakuelewa Dickson, sijakuelewa.
Mimi ndio nilikuwa nachat naye jana usiku. Mimi ndio nilikuwa nakuomba uje hapa.
Eti? Mbona sikuelewi? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ndiye uliniita hapa? Na hiyo yani imekuwaje? Kwa nini imekuwa mikononi mwako simu ya Eric?
Jana alisahau kwangu.
Haya, kwa nini umeniita? Na unataka nini kwangu?
Kutokana na kitendo nilichokifanya jana cha kuangusha simu yako, nikaona nikutafutie simu nyingine mpya kabisa.
Dickson, mimi nilikuambia nahitaji simu. Jana si nilikwambia kwamba kila mtu hakumwona mwenzake wakati anakata ile kona kwenye korido? Inakuwaje ununulie simu? Samahani sana Dickson, siwezi kupokea simu yako.
Hapana Maria, unajua tambua nimeamua tu kukupatia nyingine kwa sababu simu yako imeweka nyufa na mimi ndio msababishaji.
Alafu Dickson, najua bado sijakuelewa. Sijakuelewa madhumuni yako. Na pia unafahamu fika kwamba wewe ni shemeji yangu. Mimi ni mke wa rafiki yako. Akigundua rafiki yako, unadhani itakuwaje?
Na pia kama ungekuwa na nia nzuri tu ya kunipa hiyo simu, basi ungenipa mbele ya rafiki yako Eric, lakini sio kuniita hapa. Na pia kama ingekuwa una nia nzuri, basi usingejifanya wewe ni Eric kwa kuchat na mimi usiku wa jana. Yote hayo ulikuwa na maana gani kufanya hivyo? Maria, siwezi nikasema labda simpende rafiki yangu Eric au labda sijui nataka kumwibia, ila mimi nimekupenda Maria. Nimetokea wewe. Stop. Hivi Dickson, wewe ni rafiki wa aina gani? Labda wewe ni mtu wa aina gani usiyekuwa na utu na huruma kwa mwenzako? Yaani wewe ndio kumfanyia hivi Eric? Unafahamu fika mimi ni mpenzi wa rafiki yako. Hivi nikisema nimwambie haya yote unaonifanyia, Eric atajisikiaje?
Ni hisia zangu Maria. Mwanzo nilijua wewe ni dada wa kazi.
Allah,
Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba mimi ni mpenzi wa Eric, mbona umeendelea kufanya huo ujinga? Kweli wewe sio rafiki mzuri kabisa. Najiuliza ni kwa nini Eric amekuamini asilimia zote hizo. Naomba uniache niondoke zangu, na pia nipatie hiyo simu ya Eric. Nipatie simu ya Eric niondoke nayo.
Hapana Maria, usifanye hivyo. Unajua, tambua mimi nakupenda.
We kaka wewe, we.
Naomba ujiheshimu. Jiheshimu ili nikuheshimu. Tambua hiyo kauli yako mimi inanifanya nione kama Eric. Yaani hiyo kauli yako inafanya nione kama Eric anatuona jinsi tunavyoambiana sasa hivi hapa, huu ujinga wako unaonieleza. Na tena nisikilize Dickson, lazima nimwambie Eric kwa haya yote ulioniambia. Haiwezekani Eric awe na rafiki mnafiki kama wewe. Unataka kutuchonganisha na mpenzi wangu, si ndio eh? Nionekane mimi msaliti kwa Eric, si ndio? Wakati nampenda sana Eric wangu. Lazima nimwambie kabisa na nitamwambia.
Basi mabishano yaliendelea pale, na ghafla lilionekana kufika gari fulani hivi. Maria kutupa jicho alimwona Agnes akiwa ameshuka garini. Alifika pale walipokuwa kaka yake na Maria mwenyewe. Maria aliweza kumtambua.
Maria, hivi ni kweli wewe au naota ama kitu gani? Agnes, umepajuaje hapa?
Yaani siamini kama siamini kabisa kukuona hapa tena ukiwa na kaka yangu Dickson.
Kaka yako? Kwa hiyo Dickson ni kaka yako, sio?
Ulikuwa ulijui hilo? Yaani mwanamke ni mwanga kweli wewe, nimeamini. Yaani bado kuna Eric hakutoshelezi, ukaona sasa uje udange upande wa pili, ukaona uhamishie tunguli zako kwa kaka yangu, si ndio eh? Kamwe huwezi kuwa wifi yangu mjusi wewe. Agnes, umefikaje hapa na umejuaje kama mimi niko hapa? Dickson kaka yangu. Najua utakuwa unajiuliza nimefikaje, lakini nikwambie tu, leo asubuhi ukiwa bafuni niliingia ndani mwako. Kilichonishangaza ni kuwa inakuwaje simu ya Eric unayo? Na kilichonishangaza zaidi ni kuwa ulipokuwa unaongea na simu na Eric na ukimwambia kwamba sijui simu yake unayo, sijui utamrudishia ukitoka sehemu hii, ilizidi kunipa wasiwasi. Na wewe sio kawaida yako kutoka siku ile, nikasema lazima nikufuatilie. Nina spy wangu kwa jina simtaji, nikamwomba afanye uchunguzi wote kukufuatilia na unapoenda kote. Na cha ajabu mkiwa maeneo haya hapa akaniambia kwamba umekuja kukutana na mwanamke. Nikajiuliza ni mwanamke gani huyo? Na wewe tangu uachane na Flora sijakuona tena kuona mwanamke. Nikasema hii haiwezekani. Ndio maana mimi nikachukua gari yangu kuipaki kwa mbali ili niweze kujua kumbe uko hapa eh? Sasa na taarifa zenu na jinsi ninavyomchukia huyu mwanamke, nimeamua kupiga picha. Nimewapiga nyote wawili na hizi picha lazima nikamwonyeshe Eric. Utanisamehe sana kakangu Dickson, kwani hata mimi ninatafuta upenyo wa kulipata penzi la Eric, maana nina kiu nalo. Sijali wewe ni kakangu, sijali wewe ni nini, bali najali manufaa yangu. Na ili Eric aweze kunikubalia, lazima nimueleze kwamba Maria ana date nawe kakangu. Tuone kama atakupenda tena we mshenzi Maria.
Hapana Agnes, huwezi kufanya hivyo. Mimi sikuwa na date na kakako. Mimi nilijua kwamba Eric ameniita hapa, yote haya ameyataka kakako.
Sijali. Mimi jinsi ninavyokuchukia we dada, hujui tu. Na lazima nimuonyeshe hizi picha Eric na kuambia kwa naenda kumwambia una date na kakaangu. Tuone utajitetea vipi wakati ushahidi ninao mikononi mwangu. Utajua mwenyewe. Lakini Dickson, nikwambie kitu kimoja kakaangu. Kama unampenda huyu mwanamke, mimi sipo tayari awe wifi yangu. Sitokubali abadan. Agnes mdogo wangu, hebu usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo nini kaka?
Kwani mwanzo hukujua kwamba Maria ni shemeji yako?
Mimi nilijua tu yote haya yatatokea. Dickson, siwezi kukusamehe kwa ulichonifanyia. Au ni mpango mmeupanga wewe na mdogo wako, si ndio? Wala
acha kumsingizia kakaangu wewe mwanamke. Mpango wangu kakaangu hausiki hata kidogo. Mpango huu mmeupanga wenyewe. Jiandaeni na majibu mazuri kwa Eric. Maria alichanganyikiwa na hakujua afanye nini. Maria alijikuta akichanganyikiwa na hajui cha kufanya, maskini ya Mungu. Aliona aondoke maeneo yale haraka sana. Alifika barabarani na kuchukua bajaji kuelekea nyumbani kwa shangazi yake Alfred. Maria huku akiwa amewaacha Agnes na kaka yake. Kaka yake alimwangalia sana Agnes kwa hasira, kisha yeye akaondoka. Nini kitaendelea? Usikose. Picha ndo kwanza linaanza. Maisha nisiyotarajia. Ninayekusimulia simulizi hii inaitwa Anko J na hii ni Simulizi Mix. Bana, pakua tu application ya SMix app, inapatikana Google Play Store. Uenjoy simulizi hii kwa haraka zaidi. Ni moto juu ya moto.